Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa ulinzi na jinsi Mungu anatuongoza kila wakati. Tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu, tusichoke kusali. Imani yetu kwake Mwenyezi Mungu iendelee kuwa kubwa, matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu iendelee kuongezeka. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Esther, sura ni ya 3, tasoma mstari wa kwanza hadi wa 6, turuke tusome 9 hadi 11. Baada ya mambo hayo, Mfalme Ahasuero alimpandisha cheo Hamani, akawa waziri mkuu. Hamani alikuwa mwanawe Hamedatha na wa uzao wa Agagi. Mfalme aliamuru maofisa wote wa serikali yake wamtii Hamani kwa kumwinamia na kumsujudia. Lakini Mordekai hakumwinamia wala kumsujudia. Maofisa kadhaa wa mfalme waliokuwa penye lango la mfalme wakamuuliza Mordekai, mbona wewe waidharau amri ya mfalme? Kila siku walimshauri aache tabia hiyo, lakini Mordekai hakukubaliana nao. Alikataa kufanya hivyo kwa madai kwamba yeye ni Myahudi na kwa hiyo hawezi kumsujudia Hamani. Basi wakamwarifu Hamani ili waone kama ataivumilia tabia ya Mordekai. Hamani aliwaka hasira alipojua kwamba Mordekai hamuinamii wala hamsujudii. Tena alipogundua kuwa Mordekai alikuwa Myahudi, aliamua kwamba kumwadhibu peke yake haitoshi. Basi akala njama kuwaangamiza Wayahudi wote, watu wa ukoo wa Mordekai, katika utawala wa mfalme Ahasuero. Basi Hamani akamwambia mfalme, wapo watu wa taifa fulani walioko kila mahali katika utawala wako, nao wako katika kila mkoa. Watu hao wana sheria zilizo tofauti kabisa na za watu wengine. Isitoshe, wao hawazitii sheria zako. Kwa hiyo haikufaidi chochote kuwavumilia. Ukipenda, ewe mfalme, amri na itolewe, watu hao waangamizwe. Nami naahidi kama utaamuru hivyo, nitatoa kiasi cha kilo 10,000 za fedha ziwekwe katika hazina ya mfalme. Mfalme akaivua pete yake ambayo ilitumiwa kupigia muhuri matangazo, akampa adui wa Wayahudi, Hamani mwana wa Hamedatha wa uzao wa Agagi. Ndipo mfalme akamwambia Hamani, hizo fedha ziweke na kuhusu hao watu watendee upendavyo. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena somo la leo nimesoma kitabu cha Esther sura ni ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6, alafu mstari wa 8 hadi 11, sio wa 9, wa 8 hadi 11.
Tumsifu Yesu Kristo. Mada yetu ya leo au tafakari yetu ya leo ni kubadilisha amri ya mauaji juu yetu. Kubadilisha amri ya mauaji juu yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi amri au sheria hutolewa ya kutuangamiza, hasa kutoka kwa watu waovu, kutoka kwa kinywa cha kina Hamani. Huwa wanatunga sheria ama wanahakikisha kwamba kuna sheria imetolewa ya kutuangamiza sisi. Na watu kama hawa wanasimama kwenye misingi michafu, kwenye altari chafu, wanatunga sheria au wanaachilia mambo mabaya yatufuate sisi. Wanafuata procedure vizuri sana, lakini yote sio ya kutujenga, yote ni ya kutuangamiza, ni ya kutuharibu, ni ya kutuharibia maisha, ni ya kufanya mambo yetu yasiende mbele vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Nia yao ni mbaya, na mambo kama haya yanapotamkwa au sheria kama hizi zinapotungwa, zinafuatiliwa, wahakikishe kwamba wametekeleza, wahakikishe kwamba wametumaliza, wahakikishe kwamba walichonuia kitupate kimetupata. Kwa hivyo huku nje tuko na maadui wengi, tuko na watu wengi ambao wanatufuatilia, tuko na watu wengi ambao wanatamka maneno machafu juu ya maisha yetu, wanatamka vitu vibaya za kutufuatilia sisi, wanatamka vitu vichafu za kutaka kutuumiza. Nia yao sio mzuri, nia yao ni chafu, nia yao ni chafu, nia yao ni mbaya. Wanataka kutuumiza, wanataka tuumie, taka tuumie, nataka tuumie. Wanalenga maisha yetu, hatujawakosea. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana siku ya leo, kwenye maombi ya leo, tunataka kubadilisha hiyo amri yao ya ambao wameiachilia ya kutangaza mauaji juu yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo tumeambiwa baada ya mambo hayo, mambo gani? Mambo hayo ni Mordekai alimuokoa mfalme, aliokoa maisha ya mfalme Ahasuero, angeuawa. Mordekai aling'amua njama hiyo na akamjulisha Malkia Esther, naye Esther akampasha habari mfalme. Uchunguzi ulipofanywa uligunduliwa kuwa ni ukweli, basi watu hao wawili wakatundikwa kwenye mti wa kuulia. Habari kuhusu tukio hilo iliandikwa katika kitabu cha kumbukumbu mbele ya mfalme. Walipanga, kuna watu wawili, Bigthana na Tereshi, walipanga kumuua, njama ya kumuua nani? Mfalme. Mordekai akasikia, akafikisha ripoti. Alipofikisha ripoti kwa Malkia Esther na ikamfikia mfalme, wa uchunguzi ukafanywa, wakajua ni ukweli. Baada ya mambo hayo, Mfalme Ahasuero alipandishwa cheo. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi tunafanya mambo mazuri, lakini wanaofaidika, wanaopandishwa vyeo, wanaoongezewa mshahara, wanaopewa marupurupu ni wengine, lakini waliotenda mema, waliofanya hilo jambo ni sisi. Ni sisi ndio tumetenda mazuri, ni sisi ndio tumefanya mema, lakini wanaofaidika, wanaoinuliwa, wanaopewa promotion, wanaowekwa kwenye mazingira mazuri ni watu tofauti, na sisi tunaachwa nyuma. Na sisi tunaachwa nyuma. Tunakataa hiyo roho ya kufanya mazuri, alafu watu wengine wanafaidika. Mungu akatuondolee. Tunatengeneza hata pesa, wanaozifaidi ni wengine, wanaozikula ni wengine, na wewe unabaki hivyo hivyo. Mungu atuondolee hiyo roho. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atuondolee kabisa. Sasa mfalme amempandisha Hamani cheo na amesema watu wamuinamie Hamani, wamsujudu. Lakini Mordekai, Myahudi kamili, mimi na wewe, alikataa huo upuzi. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu kwenye taasisi zetu nini wanataka tuwasifu, tuwaabudu, tufanye nini? Unapokataa unakipitia. Watahakikisha wamekutungia mambo mabaya ya kugandamiza, ya kukufungia chini. Watahakikisha wamekutungia mambo mabaya ya kuweka chini. Mordekai alikataa, hata watu wengine wakaanza kumwambia Mordekai, hebu msujudu, tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi hata wanataka kutushawishi tusujudu watu. Mwabudu tu ni kwa muda, hakuna. Sisi ni taifa teule, sisi ni Wayahudi, taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Fanyeni je mnataka kufanya, lakini tungeni sheria zenu, lakini mjue Mungu yuko, atatutetea na atatupigania katika maisha, na tunaenda kubadilisha hiyo amri, tunaenda kubadilisha hiyo sheria, tunaenda kubadilisha hiyo sheria. Kwa hivyo Mordekai alikataa kumuinamia na kumsujudu nani? Hamani. Wenye mnataka kuwasujudu wakina Hamani wenyu wasujudini, sisi tumekataa. Hilo jambo lilimuumiza Hamani na aliwaka hasira kwamba Hamani hataki kumsujudia. Alikasirika sana. Tena alipogundua kuwa Mordekai, Hamani aliwaka hasira alipogundua kwamba Mordekai hamsujudii. Tena akagundua Mordekai ni Myahudi. Aliamua kwamba kumwadhibu peke yake haitatosha. Basi akala njama kuwaangamiza Wayahudi wote, watu wa ukoo wa Mordekai, katika utawala wa mfalme Ahasuero. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi huku wanaona kwamba wakikuumiza wewe peke yako haitoshi, wanaona hawatafurahia vizuri kwamba wamekutesa wewe. Wanataka wakutese wewe na familia yako yote, wakuangamiza wewe na watoto wako wote, wakuangamiza wewe na ukoo wako wote. Wamekula njama, wanasema mtakula sahani moja, wapambane na wewe. Kuna watu huku nje wanaamua hivyo na wanaweka mikakati kabisa. Wanasema haitoshi, kupambana na wewe peke yako haitoshi. Watakuharibia watoto, watakuharibia kazi, watakuharibia ndoa, watakuharibia mahusiano yako, watakuharibia mambo mengi katika maisha. Sasa wameanza. Hamani akamwambia mfalme kwamba kuna watu, hawa watu tuko na hawa watu ambao wanabebanga vitina, wanapelekea viongozi wetu.
Mambo ambayo Hamani anamwambia mfalme, wapo watu wa taifa fulani walioko kila mahali katika utawala wako, nao wako katika kila mkoa. Watu hao wana sheria zilizo tofauti kabisa na za watu wengine. Ni uongo. Isitoshe, wao hawazitii sheria zako, kwa hiyo haikufaidi chochote kuwavumilia. Jamani, kuna watu wanakanga chini, wanaenda kwenye viongozi wetu, wanaenda kwenye viongozi wetu kazini, kwa taasisi zetu, wanawapa ujumbe ambao sio ukweli, wanawaambia mambo ambayo sio ukweli, wanawaambia jinsi hatufuati sheria, wanawaambia jinsi tunaharibu uongozi wao, wanawaelezea mambo mengi, lakini ukweli ni kwamba wanasema uongo. Ukweli ni kwamba tumekataa kuwasujudia, tumekataa kuwainamia, tumekataa kuwasifu, tumekataa kuwapigia magoti. Ndio maana wanatupeleka kwenye hao viongozi, na kwa sababu wanakuwa na ushawishi, ni watu wa karibu sana na viongozi, ni watu ambao wako kwenye halmashauri yao. Sasa wanasikika ama wako na access na mkubwa, wanajua jinsi ya kuwafikia wakubwa wetu, wanajua. Na tena wanajua maoni yao inakubalika, wanajua. Sasa sikiza anachofanya hapa. Hamani anaendelea kwa kumwambia mfalme, ukipenda ewe mfalme, amri na itolewe, sheria na itungwe, amri na itolewe, watu hao waangamizwe. Jamani, kuna watu wanaomba amri itolewe, tuangamizwe. Tuangamizwe katika maisha, tuangamizwe katika huduma, tuangamizwe katika mahali pa kazi, tuangamizwe, yani tupotee kabisa. Tupotee kabisa. Hiyo ndio raha yao, ndio watasikia raha kwamba hatuko tena. Hatuko tena. Wanataka sheria itolewe ya kutuangamiza, sheria itolewe ya tuende tuondoke kabisa. Sheria itolewe. Na anasisitiza, anasema hivi, nami naahidi kama utaamuru hivyo, yani wewe mfalme wa Ahasuero ukiamuru hivyo, nitatoa kiasi cha kilo 10,000 za fedha ziwekwe katika hazina ya mfalme. Tumsifu Yesu Kristo. Je, mnajua bahasha huwa zinabadilishwa kufanya maisha ya watu wengine wao magumu? Mnajua fedha zinatoka kwenye mkono kwenda huku wakina Hamani wengi, ili kutesa wakina Mordekai, ili sheria itolewe wakina Mordekai na jamii yao iangamie. Je, mnalijua hilo? Ndio maana mambo mengine inakuwa magumu kubadilisha. Hata makosa mengine tukiona, hata ukiongea hakuna chochote kitafanyika. Kwa sababu gani? Wakubwa wamekula, wakubwa wamepewa bahasha, wamehakikishiwa kwamba kuna bahasha. Ukiamuru tutese huyu, ukiamuru huyu mtu ateseke, kuna bahasha imeshafanya nini? Imetolewa. Bahasha zimetolewa. Sasa inafanya mambo inakuwa magumu, inafanya sheria inakuwa ngumu, inafanya wakina Mordekai wanateseka bure. Wanateseka bure. Ukiamuru fedha zinaingia. Ukiamuru ukifanya maisha ya huyu yawe magumu, bahasha itakuja kwa meza yako. Jamani, Hamani, mnatufanyaje? Wakina Hamani wako na uwezo wa kimfuko na pia wako kwenye serikali. Sasa wanasikika. Mordekai wako huko nje, hawawezi. Tumsifu Yesu Kristo, hawawezi.
Nani mfalme anafanya namna gani? Mfalme akaivua pete yake ambayo ilitumiwa kupigia muhuri matangazo. Amempa mamlaka. Wakina Hamani wanapewa mamlaka na mfalme. Akampa adui wa Wayahudi. Adui wa Wayahudi ni nani? Ni Hamani. Sasa Hamani amepewa mamlaka, amepewa pete ya muhuri, amepewa mamlaka. Na wafalme huwa wanakubaliana. Hiyo bahasha huwa inabadilisha mawazo yao. Hizo mfalme, ndio maana mfalme anaambia Hamani kwamba hizo fedha ziweke, na kuhusu hao watu watendee upendavyo. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu amekula pesa na anasema watendee upendavyo. Mtu atatuangamiza. Jamani, Hamani watatuangamiza, lakini hawatuwezi. Tunaenda kubadilisha amri ya mauaji juu yetu. Amina. Tunaenda kubadilisha, hawatatuweza. Sisi ni watoto wa Mungu. Tayari Mungu ametamka sheria ya uhai juu yetu. Tayari Mungu ameweka sheria kwamba tubarikiwe. Tayari Mungu ameweka sheria kwamba tusonge mbele. Akina Hamani hata wakitoa fedha hawatatuweza. Jiulize, je, tumemkosea nini Hamani? Jiulize hata kwenye akili zako. Hawa watu ambao unaona wakiteseka, wanatungiwa sheria vibaya, unaambiwa umevunja sheria hapa. Ukichunguza hiyo sheria, ni wakina Hamani wameitunga, wakikulenga wewe, wakitulenga sisi. Ni sisi na watu ambao wanatusikiliza, ni sisi na watu ambao wanatufuata, na watu wetu, watu ambao ni Wayahudi wenzetu, watu ambao tunamwabudu Mungu mahali pamoja. Sisi ndio tunalengwa. Wanalenga kutuangamiza, wanalenga kutumaliza. Analenga hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna sheria watu wamepitisha ya kutuangamiza sisi. Ukiendelea usome mpaka mstari wa 12, inasema hivi: basi siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, Hamani aliwaita makatibu wote wa mfalme, akawapa tangazo ambalo alitaka litafsiriwe kwa kila lugha na kila namna ya maandishi katika utawala huo. Halafu nakala zisambazwe kwa watawala wote, wakuu wa mikoa yote na viongozi na makabila kufuatana na lugha zinazotumika kwao. Tangazo hilo lilitolewa kwa jina la mfalme Ahasuero na kupigwa muhuri kwa pete yake. Tukiendelea mstari wa 13, matarishi walizipeleka nyaraka hizo kwa kila mkoa katika utawala huo. Tangazo hilo lilisema kwamba kwa siku moja tu, yani sio siku nyingi, yani siku ya 13 ya mwezi wa 12 uitwao Adari, Wayahudi wote, vijana kwa wazee, wanawake kwa watoto, wote lazima wauawe, waangamizwe na kufutiliwa mbali, na mali zao zote zichukuliwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna sheria ya mauaji ambayo imetolewa, inasema kwamba kwa siku moja tu tuangamizwe na mali zetu zichukuliwe, tuondolewe, utolewe kazini, ukoo wako uishe, familia yako iishe, wachukue mashamba, wachukue manyumba, wachukue sijui nini, watuangamize. Ni kwa siku moja tu. Ninawatangazia wakina Hamani na timu yao na kwamba katika jina takatifu la Kristo, na ni kwa siku moja tu tunabadilisha hiyo sheria, hiyo amri, na mauaji tunawarudishia nyinyi. Tunaenda kuishi, hamtatufanya hizo vitu. Mungu yuko, Mungu lazima anasimama na sisi. Sisi ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu atatutetea jamani. Sasa vile mfalme amepeana muhuri, pete yake, tangazo limetolewa, limeandikwa majina yake na muhuri umewekwa. Hii inamaanisha ni amri ya kimfalme, na amri ya kimfalme lakini lazima ifanye nini? Wakaitii. Wakaitii. Sasa tutabadilisha aje mambo ambayo watu wameweka juu yetu? Watu wametunga sheria kwamba tuteseke, tukae katika mazingira magumu, tusishike nafasi zozote za uongozi, tusikae mahali ambapo unaweza pata chochote, usipate promotion kazini. Wamekufinyia mahali ambapo ni pagumu, wametuweka mahali ambapo hapasaidii, mahali ambapo hufaidiki. Wanatuweka kwenye kona fulani ambayo inasukuma mateso kwako. Wamekuweka mahali ambapo utateseka. Ni wametumia sheria, wameongea na wakubwa, wameongea na washikadau kwamba lazima tunyanyase huyu mtu, tutunge sheria. Na wanapoieleza kwenye mkubwa, hawaelezi kwamba wanakulenga wewe, wanaeleza kwamba hawa watu ni tishio kwa mkubwa, hawa watu hawafuati sheria ya mkubwa. Na kumbe sio hivyo, ni kumbe ni wao, ni hila zao, ni mambo yao ndio wanaifuatilia. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mambo yao, ni mambo yao. Kwa hivyo sheria zote mbaya ambazo zimetungwa kutulenga sisi, tunaingia hata kwenye ulimwengu wa kiroho tunaziharibu, kwenye ulimwengu wa kimwili wa nyama tunaziharibu, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hakutuumba na hiyo sheria ya kuteseka. Lazima tutaishi, tutatawala, na hizo nafasi ambazo wanang'ang'ania na kufikiria wanazitunza, tunaenda kuzichukua katika jina takatifu la Kristo. Sasa jamani, huku nje ni kubaya, sheria imetolewa tuuawe, na sio wewe tu peke yako, na familia yako yote uangamizwe na mali yako ichukuliwe. Usikae chini, sio wakati wa kukaa cha kunyamaza ati oh, sasa itafanyaje, washaamua. Hapana, tuko na mamlaka ya kubadilisha hiyo sheria. Amina, tuko na mamlaka ya kubadilisha hiyo sheria. Mordekai alipata hizo habari. Ukiendelea kusoma sura ya 4 kitabu cha Esther utaona Mordekai alipata hizo habari, akavaa nguo za magunia na majivu, akajipaka majivu, na alitembea katika mji kwa sauti akisema, taifa lisilo na hatia linaangamizwa. Tusinyamaze, tusione tunaangamizwa na tunanyamaza, tusione watu wanatutesa na tunanyamaza, tusione watu wanatunyanyasa, wanatunyima haki zetu na tunanyamaza, wanatutendea, wanakuwa unjust kwetu na tunanyamaza. Hapana. Mordekai, naomba muendelee kusoma hiyo sura ya 4. Mordekai alihakikisha taarifa imemfikia Malkia Esther, na alimwambia, napenda ukisoma sura ya 4, Esther sura ya 4 mstari wa 12. Unajua Malkia Esther alipoambiwa alifikiria ni mchezo. Na Mordekai akamwambia hivi, mstari wa 12, Mordekai alipopata ujumbe wa Esther, mara alimpelekea onyo hili: usidhani kwamba kwa kuwa upo ikulu wewe usalama zaidi kuliko Myahudi mwingine yeyote yule. Ukikaa kimya wakati kama huu, msaada utawajia Wayahudi kutoka mahali pengine, Nao wataokolewa, lakini wewe utakufa na jamaa na baba yako itaangamia. Ni nani ajuaye pengine umefanywa malkia kwa ajili ya wakati kama huu? Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi Mungu ameweka katika nafasi mzuri ya kutusaidia sisi wakina Mordekai na Wayahudi wenzetu, lakini hawataki kutumia hiyo fursa kutusaidia. Wanafikiria bora sisi tuko vizuri, bora sisi tuko serikalini vizuri, sisi tuko vizuri na viongozi wetu, wacha wakina fulani wateswe, waangamizwe, wafanyiwe mambo mabaya, bora sisi tuko salama. Hawajui tunawatangazia kwamba Mungu alikuweka kwa hiyo nafasi kwa ajili yangu, kwa ajili ya huyu, kwa ajili ya sisi watu. Ututetee, fanya kazi. Usidhani wewe uko salama, ni sisi ndio tunaumia peke yetu, kwa hivyo haikuhusu. Siku itakuja utatutafuta. Siku itakuja, itafika, Mungu atakuwa ametutetea kupitia kwa njia zake zingine. Utashangaa ni wewe imekugeuka sasa. Watu wengi wako kwa nafasi mzuri za kutusaidia, za kutuinulia maisha yetu kuwe mzuri, lakini hawawezi. Ndio tunawaambia kama Mordekai, Mungu alikuweka hapa kwa sababu ya wakati kama huu ambao tunateseka. Mungu alikuweka hapa kwa sababu ya mimi unisaidie, kwa sababu ya huyu mama umsaidie, kwa sababu ya huyu kijana umsaidie, lakini umenyamaza. Msaada utatoka mahali pengine, lakini siku yako ya kuangamia itafika. Sasa usingoje hivyo. Esther aliposikia maneno kama hayo alifanya hivi. Nataka tuanze kubadilisha sasa amri. Alifanya hivi. Esther mstari wa 15 alimpelekea Mordekai jibu hili: nenda ukawakusanye pamoja Wayahudi wote waliopo mjini Susa, fungeni, msile wala kunywa kwa siku 3 usiku na mchana kwa ajili yangu, na mimi na wajakazi wangu tutafanya vivyo hivyo. Kisha nitamwendea mfalme, ingawa ni kinyume cha sheria, kama ni kuuawa na niuawe. Basi Mordekai akaenda zake na kufanya kama Esther alivyomwambia. Tumsifu Yesu Kristo. Kubadilisha amri ya mauaji juu yetu, tutabadilisha kwa njia gani? Tutabadilisha kupitia njia ya kufunga na kusali. Jamani, hatuna mahali pa kutungia sheria sisi, hatufikii serikalini, hata kwenye halmashauri hatufiki huko, lakini maombi itapenya. Sheria itabadilishwa kwa kufunga na kusali. Mambo yote ambayo imetamkwa juu yetu tunaenda kubadilisha kwa kufunga na kusali. Sheria ambazo zimepigwa muhuri, mikataba ambayo imesainiwa ya kutuangamiza na kutudhulumu na kututesa sisi, tunaenda kuibadilisha kwa kufunga na kusali. Kwa kufunga na kusali. Esther alifunga na kusali, akaambia Mordekai, na wewe pia fanya hivyo. Wana Padre Pio, mimi nafunga na kusali huku, naomba na wewe pia ujiunge na mimi. Kuna sheria nyingi ambazo watu wametunga, wakaweka muhuri, wakazipigia chapa ili kutuangamiza, ili kutuua, kututoa kabisa kwenye stage, tuondoke. Lakini tukifunga na kusali tunaenda kubadilisha hiyo sheria. Amina, tunaenda kubadilisha hiyo sheria. Ukiendelea kusoma utaona Esther kweli alifanya hivyo, akawaalika mfalme Ahasuero na Hamani kwa chakula hivyo hivyo. Tena akawaalika siku ya pili, na Hamani anaendelea kusumbukana mpaka hata Hamani alikuwa ametengeneza mti wa kumuua nani? Mordekai, ili apate tu amani. Kuna watu hawapati amani kwa sababu tuko. Kuna watu hawapati amani kwa sababu wanasikia tunatembea, wanasikia tunafanya kazi, wanasikia tuko kwenye huduma. Kuna watu wanateseka, kuna watu wanasikia vibaya. Watakutengenezea mtu wa kukuulia, Watakuua jamani, watakumaliza. Kwa hivyo ni kupiga magoti, funga na usali. Mimi nafunga na kusali, tunaenda kubadilisha hizo sheria. Naenda kubadilisha hizo sheria. Baadaye usicheze na Wayahudi, usicheze na Myahudi. Wakati Hamani anapanga kumuua kwenye mti, mke wake, sura ya 6 mstari wa kuanzia wa 12 pia. Kisha Mordekai akarudi kwenye lango la ikulu, lakini Hamani akakimbilia nyumbani kwake, amejaa huzuni na amekifunika kichwa chake kwa aibu. Huko akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote mambo yote yaliyompata. Zereshi na hao rafiki zake wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kupoteza madaraka yako kwake ni wa kabila la Wayahudi, basi hutamweza, atakushinda kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Natangaza wakina Hamani waanza kupoteza madaraka, ikuje kwetu. Hawatatuweza sisi na Wayahudi. Jamani, Myahudi achezewi, mwana Padri Pio achezewi. Sisi ni wamama wa sala, watu wasituchezee. Achilia fire, achilia moto kabisa. Haya, sheria ilibadilishwa. Sasa walisali, baadaye Hamani aliuawa. Hamani aliuawa. Sura ya 7 mstari wa 10. Naye Hamani akauawa hapo kwenye mti wa kuulia aliyokuwa amemtayarishia Mordekai. Basi hasira ya mfalme ikapoa. Naomba hasira ya mfalme isipoe mpaka Hamani afe, auawe. Sheria inabadilishwa. Ukisoma Esther sura ya 8 kuanzia mstari wa 7. Mfalme Ahasuero akawaambia Malkia Esther na Mordekai yule Myahudi, tazameni, nimempa Esther mali yake Hamani, naye wamekwisha mnyonga kwa sababu ya njama yake dhidi ya Wayahudi. Mwaweza kuwaandikia Wayahudi lolote mpendalo. Tena mwaweza kuandika kwa jina langu na kutumia muhuri wa kifalme, kwa sababu tangazo ambalo limetolewa kwa jina la mfalme na kupigwa muhuri wa mfalme haliwezi kubadilishwa. Endelea mstari wa 9. Basi mnamo siku ya 23 ya mwezi wa tatu uitwao Siwani, Mordekai aliwaita makatibu wote wa mfalme akawaagiza. Aki Mungu ni nani? Mordekai ambaye alikuwa anakaa kwa gate, sasa hizi anaita makatibu wote. Akawaagiza waandike barua kwa Wayahudi na wakuu, watawala na maofisa wa mikoa yote 127 kuanzia India mpaka Kushi. Nyaraka hizo ziliandikwa kwa kila mkoa katika lugha yake na hati yake ya maandishi. Hali kadhalika kwa Wayahudi. Mordekai alikuwa ameandika nyaraka hizo kwa jina la mfalme Ahasuero, akazipiga muhuri kwa pete ya mfalme, na waliozipeleka walikuwa matarishi waliopanda farasi wenye nguvu waendao kasi. Kwa njia ya nyaraka hizi, mfalme aliwaruhusu Wayahudi katika kila mji kukusanyika ili kuyalinda maisha yao. Walikuwa na ruhusa ya kuharibu, kuua bila huruma na kuangamiza kundi lolote la watu au mkoa lenye kuwashambulia kwa silaha pamoja na wanawake na watoto wao na kuziteka nyara mali zao. Jambo hili lingefanyika katika mikoa yote ya mfalme Ahasuero mnamo siku ya 13 ya mwezi wa 12, yani Adari. Tumsifu Yesu Kristo. Tunabadilisha kila kitu. Badilisha. Na ni kwa sababu gani? Kufunga na kusali. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Sheria zote, mambo yote ambayo ilikuwa imetungwa dhidi yako kumaliza na familia yako na kumaliza kikundi chetu cha sala, tunaibadilisha yote katika jina takatifu la Kristo. Naombea nguvu, msali na tubadilishe. Badilisheni juu yangu, badilisheni juu yenyu, badilisheni juu ya kikundi chetu na juu ya watu wa Mungu. Sheria ambazo zimetungwa juu yao sio mzuri. Makaratasi ambayo watu wanabadilisha na kusaini sio mzuri, tunabadilisha. Ni msukumo, mnielewe, ni msukumo fulani niko nao wa kiroho kwamba kuna makaratasi inabadilishwa, lazima tusali. Inawekewa mihuri, lazima tusali. Wakina Hamani wameinuka, lakini lazima watauawa. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naachilia fire. Nimewaitishia nguvu, nimewaitishia fire kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Nimewaitishia na nguvu za Roho Mtakatifu na damu takatifu Yesu Kristo. Mungu, watoto wako wakina Mordekai na Wayahudi wana Padri Pio. Sisi kama wana Padri Pio, sheria zimetungwa. Wakina Hamani wametunga sheria za kututesa, za kutuangamiza, za kutuua, kwa sababu tumekataa upuzi wao, kwa sababu tumekataa kuabudu, tunataka tuabudu wewe, kwa sababu tumesimama kwenye misingi ya sala. Wakina Hamani wametuinukia, na kwa sababu wako na ushawishi mkubwa, wameongea na wakubwa na mfalme na viongozi wetu, wakatunga sheria, wakapewa mamlaka, muhuri, wakatunga sheria ya kutuangamiza sisi. Siku ya leo tukiwa tumejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, naangamiza, ninaharibu sheria zote ambazo zimetungwa, makaratasi yote ambayo imetungwa ninabadilisha. Wametunga sheria za kutuangamiza mahali pa kazi, kwenye taasisi zetu, mahali ambapo tunaishi na tunatembea, wanatunga sheria za kutuangamiza. Ninasambaratisha na kuziharibu zote, naziharibu zote katika jina takatifu la Kristo. Hazina mamlaka kwetu, hazina mamlaka kwetu sisi wana Padri Pio, hazina mamlaka kwa watumishi wake Mwenyezi Mungu. Mambo ambayo wametunga ili watu wa Mungu tuteseke, ili tusifanye huduma, tusifanye kazi ya Mungu, tunakataa zote katika jina takatifu la Kristo, ili tuteseke, tusiwe na chochote katika mkono. Tuna cancel in the mighty name of Jesus, ili tukae kwenye mazingira magumu. Tunafuta katika jina takatifu la Kristo, tunafuta kabisa. Sheria inapobadilishwa, tunajirudishia mali, tunajirudishia uongozi, tunajirudishia zile nafasi za promotion ambazo walikuwa wamekatalia, zile nafasi ambazo ilifaa tuchukue na wakakatalia, tunajirudishia sasa in the mighty name of Jesus. Mungu, naomba ukatufungulie njia, naomba ukatutetee, katupiganie katika maisha, katutetee katika maisha. Tumechoka kuteswa. Tunapofunga na kusali kwa ajili ya kubadilisha sheria, naomba zikabadilike zote, sheria za kutuangamiza, sheria za hila. Watu wanatunga sheria za kihila ili kutuangamiza, za kutulenga sisi, tunazibadilisha sasa, tunawalenga wao waliopangia kwetu na ikatendeke kwao. Walipanga kutuangamiza, walipanga kutuondoa kazini, walipanga kuchukua nafasi zetu za uongozi, nafasi zetu za promotion. Tunabadilisha sasa chochote ambacho walipanga kutufanyia, mabaya yote ambayo walikuwa wametupanga kutufanyia, na yakatendeke kwao bila huruma, yakatendeke kwao. Tumepewa mamlaka. Naomba Mungu, endelea kutembea katika maisha yetu, endelea kujidhihirisha katika maisha yetu, njia zifunguke, ushindi uonekane, miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu ionekane. Mungu kweli, naomba ukabadilishe hiyo amri ya mauaji juu ya watoto wako, juu ya Wayahudi, juu ya wana Padri Pio. Wanataka kutuangamiza, wanataka wamalize kikundi chetu cha sala, tunakataa na kukataa kabisa. Miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu endelea kutendeka. Mungu aendelee kutenda na kutenda kabisa. Tusifanyie chochote kibaya. Wanaotufuatilia, wanaotutungia mabaya, kweli ikarudi kwao. Sisi ni watoto wa Mungu. Hatujawaambia watu waanze uchokozi, hatujawaambia watutungie hizi masheria. Mungu, Naomba ukatende na ukatende kabisa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padri Pio, majina yetu ifike kwa altari yake Mwenyezi Mungu, ili sheria zote ambazo zimetungwa dhidi yetu kinyume na uhai kwetu, Mungu zikabadilishwe. Mama Bikira Maria, naomba ukatuombee. Na wekee ulinzi wa damu takatifu Yesu Kristo, mpone mwili na roho, na Mungu awafungulie njia zenu. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padri Pio, Mungu azidi kuwabariki. Kweli ni kubadilisha amri ya mauaji juu yetu. Musilale, ni kusali na kusali mpaka ibadilishwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, msisikie vibaya, nimezidisha muda kidogo, lakini ni kwa sababu ni msukumo wa kiroho nilikuwa nao. Ni message, mnanielewa, mnaelewa hali zetu. Ni message Mungu amesema tubadilishe amri ya mauaji juu yetu. Watu wanabadilishana makaratasi na kuweka mihuri, kufanya hivi, kufanya hivi, tunabadilisha kila kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga na wapenda, tuendelee kusali.